Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe kwamba ukiona haya mambo 7, jua kuna watu wanawinda nafsi yako au mtu fulani anaotea hatima ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunaanguka kwenye mitego ya watu ambao muda mwingine walikuwa ni watu wa karibu, walikuwa marafiki, walikuwa ni ndugu, walikuwa ni jamaa. Sisi hatukujua, tukawaruhusu kwenye maisha yetu, kumbe wakageuka ni chanzo cha kuangamiza maisha yetu. Ukiona haya 7, jua mtu fulani anaotea nafsi yako, anaotea hatima yako, na lazima uweke wazi. Huwa anajiweka wazi kwa mbinu hizi. Kusoma Zaburi ya 71:10 hadi 13 inasema hivi kwamba maana adui zangu wanasema vibaya juu yangu, wanaovizia uhai wangu wanafanya mipango na kusema, Mungu amemwacha, mfuateni na kumkamata, kwani hakuna wa kumwokoa. Usikae mbali nami, e Mungu, uje haraka kunisaidia. E Mungu wangu, wapinzani wangu wote waaibishwe na waangamizwe, wenye kutaka kuniumiza wapate aibu na fedheha. Sasa ukiona haya mambo, jua yanaendeshwa na watu ambao wanaotea hatima ya maisha yako. Cha kwanza ni wanafiki. Kishaona watu wako wa karibu ni ndugu, jamaa, marafiki, wanaonesha unafiki juu yako, jua si watu wazuri, wanachokihitaji ni kukuangamiza. Lakini mbili, unashangaa ni waongo, waongo, waongo. Watakusingizia, watasema hili na lile, ili kusudi tu mchukizane, ili kusudi tu utengwe, ili kusudi tu wakukatae. Watakusingizia, watakuwa na mambo mengi, hususan ukifuatilia wale wote wanaokufanyia hivyo, ni wanaweza wawe wameokoka lakini hawamjui Yesu, au inawezekana ni watu ambao ni wa kidunia. Kwa hiyo chunguza, watu wote waongo wanakuwa wanalenga kukuangamiza, sababu maandiko yanasema kwamba baba yetu Ibilisi, amini baba yao Ibilisi ni baba wa uongo. Kwa hiyo wamekuwa waongo tangu awali. Lakini tatu, anakusingizia wakati yeye ndo kafanya kosa. Ulishawahi kuona mtu fulani amefanya kosa lakini yeye anakusingizia wewe? Kwa watu ambao wanataka kuotea nafsi yako kuiangamiza watakuwa na ishara hiyo. Lakini nne, unashangaa anabadilika. Anabadilika, anahitaji akutawale, akuendeshe, akupelekeshe. Ushawahi kuona kwenye maisha yako kuna watu wamegeuka kama ndo Mungu kwako? Wanageuka, wanahitaji kila unachokifanya, wao ndo waamuru juu ya maisha yako. Kila utakapokuwa, unachotaka kufanya, unakotaka kwenda, lolote unalotaka kulipata kwenye maisha, yani wao ni kama ndo wanagawa riziki. Ukiona hivyo, jua hao watu wanaotea nafsi yako, wanataka kukuangamiza. Lakini tano, unashangaa watabadili kwa kugushi neno ili watimize matarajio yao. Ushawahi kuona ni watumishi au ni watu wanatumia neno la Mungu kwa ajili ya maslahi yao binafsi? Wako tayari watamke maneno au wabadilishe fulani maneno ili watumie kama kigezo cha kuwaibia watu, kigezo cha kuwatesa watu, kigezo cha kupata faida kutoka kwa watu. Kwa hao watu kuwa makini nao. Lakini sita, unashangaa wanaamini wana kibali cha Mungu, kumbe ni matunda yaliyooza. Unashangaa wao watafanikiwa, watastawi, lakini ukifuatilia maisha yao na njia wanazozitumia kwa ajili ya mafanikio hazifai. Unashangaa ni kama ishara tu za mpinga Kristo. Ni mtu anajifanya ameokoka, lakini mbinu anazozitumia kwenye kutafuta utajiri, kupata mafanikio ni njia za mpinga Kristo. Mtu huyu ni mtu wa kuwa makini naye. Ukiwa naye karibu, jua so muda mrefu atakuangusha. Lakini saba na mwisho, unashangaa na watuma wengine kukuangamiza. Yuko tayari kuwa ni rafiki wa adui zako, yuko tayari kujitenga na wewe ili kwa ajili ya maangamizi, yuko tayari kufanya kila mbinu ili mradi wewe usistawi, usijenge nyumba, usianzishe biashara, usifike mbali. Dakika hii na cancel kila mipango ya adui yako yoyote anayelenga kukuangusha. Dakika hii na cancel kila hatua za maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu umeshaangusha kila hisia, kila hali na kila mipango ya adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.